Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari, hii ni Limo Media. Nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Wanasema ni pigo tena kwa Mbowe, kwani ni kama amepatwa na mapigo manne haraka haraka hivi karibuni. Pigo la kwanza, kabla hajawekwa rumande, mkuu wa wilaya ya Hai alitangaza kuichukua ofisi iliyokuwa kwa ajili ya mbunge Mbowe kwa madai kuwa hakuwa akiitumia. Hivyo mkuu wa wilaya alisema anaichukua na kuifanya kuwa ofisi ya mambo mengine ya kiserikali. Pigo la pili tunaweza sema ni lile la kuwekwa mahabusu Segerea takriban siku 100 na zaidi, yani miezi mitatu, kwa kile kilichodaiwa kukiuka masharti ya dhamana. Pigo la tatu tumeona yeye kama mwenyekiti wa chama cha Chadema na kiongozi mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kuondokewa na mtu ambaye wao walimweka mbele na kumpa nafasi ya kugombea urais mwaka 2015, Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye kwa sasa amesema amerudi nyumbani CCM. Na pigo la nne hili hapa, mnisikilize vizuri. Kama tunakumbuka, siku chache baada ya kutoka mahabusu, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, amekumbana na pigo lingine baada ya uongozi wa wilaya ya Hai kutangaza nia ya kupora kiwanja chake. Mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, ambaye pia ni mbunge wa Hai, bado anaonekana kupitia hali fulani ambayo ina ugumu kiasi. Jana uongozi wa wilaya hiyo ulitangaza kuwa tayari umeshawasilisha kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, ilani ya ubatilishi wa umiliki wa wamiliki 34 wa viwanja vilivyoko eneo la maendelezo ya viwanda la Weruweru wilayani Hai. Mkuu wa wilaya Hai, Lengai Ole Sabaya, alidai wameamua kuchukua hatua hiyo kutokana na wamiliki wa viwanja hivyo kudaiwa kodi ya pango la ardhi. Kwa mujibu wa Ole Sabaya, wamiliki hao wa viwanja 34 kwa pamoja wanadaiwa kodi ya pango la ardhi inayofikia shilingi bilioni 1,828,166,096. Mbali na Mbowe, orodha wadaiwa hao iliyotolewa na Ole Sabaya jana pia ina majina aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Cynthia Ngoye, kiwanda cha kutengeneza vipuri cha Kilimanjaro Machine Tools Manufacturing Company Limited kilichoko chini ya shirika la taifa la maendeleo NDC, na wafanyabiashara maarufu wa mji wa Moshi wanaomiliki shule binafsi na kampuni za utalii. Akitangaza orodha hiyo jana wakati wa mkutano wa siku mbili wa kusikiliza kero, malalamiko na migogoro ya ardhi wilayani mwake, Ole Sabaya alisema watu hao wamo kwenye orodha ndefu ya wamiliki ambao viwanja vyao vimeombewa kibali cha kufutwa. Kwa mujibu wa Ole Sabaya, kiwanda cha Machine Tools kina deni la shilingi milioni 315,721 ambalo kinadaiwa kati ya mwaka 2010 na 2018. Huko nyuma watu walipewa viwanja 52 vikubwa, wakaambiwa waendeleze kwa sababu ni eneo la viwanda. Wana miaka mingapi? Ofisa ardhi yuko wapi? Njoo, nini kimetokea pale? Ole Sabaya alimhoji afisa ardhi. Sasa sikilizeni huo muziki. Unakuta mtu amepewa shamba eneo la kiwanja mwaka 1984 kabla mimi sijazaliwa, hajawahi kufanya lolote, akapewa na halmashauri ili waendeleze kujenga viwanda, lakini bado hawajaendeleza. Sasa ofisa ardhi ameshaandika barua ya kubatilisha hivyo viwanja. Niwaambie hapa hapa, wako watu mnaowaheshimu na hawalipi kodi, na leo nitawataja humu. Katika mkutano huo, Ole Sabaya alipokea malalamiko 266 yanayohusu ardhi na kuahidi kuwa ndani ya siku mbili yatakuwa yamepatiwa ufumbuzi. Kabla ya kutaja majina ya wadaiwa hao, ofisa ardhi mteule wilaya Hai, Jacob Muhumba, alisema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wengi waliopewa vile viwanja, wengine walipewa tangu mwaka 1984, wengine mwaka 2001 na mwisho kabisa ni mwaka 2004. Wengi hawajaendeleza, lakini pia hawalipi kodi ya ardhi. Kauli ya Mbowe alipotafutwa na kuzungumzia hatua zilizochukuliwa dhidi yake, Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alisema kwa ufupi, no comment, yani sina cha kueleza katika swala hilo. Sijui mkuu wa wilaya amezungumzia wapi. Kwenye orodha hiyo ya wadaiwa wa pango la ardhi ambayo imedaiwa kutumwa kwa Mheshimiwa Waziri Lukuvi, jina la Mbowe ni la 17, akidaiwa kumiliki kiwanja shamba namba 51. Inadaiwa kuwa kiongozi huyo wa kisiasa ana deni la shilingi milioni 28.284 ambalo hajalipa katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi 2018, wakati Hilda Ngoye anadaiwa shilingi milioni 18.688.
Mtazamaji wa Limo Media, hayo ndio yaliyojiri huko Hai ambayo yanamuhusu pia mbunge Freeman Mbowe. Sasa ili usiwe unapitwa na habari zetu, tafadhali hakikisha umesubscribe. Mletaji wa taarifa hii naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Asante.